Mapema. Haleluya. Unajua watu wengi wanaamini vitu vibaya. Soma habari za wana wa Israeli. Wametoka jangwani kule, wametoka Misri, wamebakiza kama hatua ngapi? Sijui hatua mbili waingie Kanaani. Wakaletewa taarifa. Kulikuwa kuna taarifa moja ni nzuri, ililetwa na watu wawili. Haleluya. Wale watu wawili na mimi nilikuwemo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye wale watu wawili wanaoletaga habari njema na mimi wanimo, mimi wakasibebi habari mbaya. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. I carry good news only. Ila kuna wale 10 waleta habari mbaya. Ile nchi na magonjwa. Yaani kuna shida. Yaani luku imeisha. Yaani hakuna kazi zimeisha. Yaani pesa sasa hivi hamna mtaani, hamna pesa. Yaani ajira sasa hivi ni ngumu. Hao ni wale 10. Haleluya. Afu kuna wale wawili sasa. Mtu mmoja aseme amen. Wanaoletaga habari njema, Prophet Baraka akiwemo. Wakaenda wakawaambia hivi, nyie ile nchi inapendeza, alafu uvuli wao umeondolewa. Bwana yuko pamoja na sisi kutuingiza. Unajua maana ya neno uvuli wao umeondolewa? Maana yake ile nchi, kwa sababu Mungu alikuwa ameiweka kwa ajili ya Ibrahim, sawa, na uzao wake. Mungu, ile neno uvuli pale ni ulinzi. Ni nini? Ni ulinzi. Kusoma kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema their protection has departed. Maana yake ile nchi Mungu alikuwa anailinda ili wasije wakaingia mataifa mengine yakarithi urithi wa Ibrahim. Sisi tuko pamoja watu wa Mungu. Yaani Mungu anapokupangia urithi hauachi hivi hivi, anaweka na ulinzi. Haleluya. Haleluya. Maana yake hakuna adui anaweza akaja kuchukua urithi ambao ni wa kwako. Mungu anapokupa destiny, anaweka ulinzi kwenye ile destiny. Haijalishi unaonekana umechelewa, lakini ile destiny yako imelindwa. Destiny yako imelindwa. Destiny yako imelindwa mpaka ufikie wakati ambao sasa unakwenda kumiliki. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Wewe unajiona hauna kazi, nakwambia ofisi yako imelindwa. Imelindwa kabisa.